Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ndugu yangu, naomba nikupe taarifa hii ambayo wameiwasilisha kwa vyombo vya habari kupitia kwa afisa habari wao anaitwa Tumaini Makene. Nasi Gilly Bonny Online TV tumekuwa miongoni mwa watu ambao wametutumia hiyo taarifa, na wanaeleza kwamba ni kuhusu hatua za dharura kukabiliana na maafa ya kimbunga Keneth. Na kusomea kama walivyoandika. Taarifa za uwepo wa kimbunga kikali kilichopewa jina la Keneth ambacho utabiri wa hali ya hewa tayari umeonyesha kitasababisha madhara makubwa kwa maisha ya watu na mali zao kutokana na kasi yake. Upepo mkali na mvua kubwa zinahitaji kufanyiwa kazi na kuchukuliwa hatua za haraka na serikali, hususan kuweka bayana mikakati ya kunusuru maisha ya Watanzania katika maeneo ya kusini mwa Tanzania yaliyoko katika hatari kubwa ya kukumbwa na kimbunga hicho kuanzia hiyo jana. Katika hali ya dharura ya kukabiliana na janga hili na maafa yaliyotabiriwa kutokea, mojawapo ya hatua hizo za haraka zinazopaswa kuchukuliwa na serikali ni pamoja na kuweka bajeti ya dharura, ambapo tunashauri serikali ifanye maamuzi ya kutoa kiasi cha bilioni 10 ambazo ni fedha za ndani zilizokuwa zimetengwa katika sehemu ya bajeti ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwenye bajeti ya mwaka 2018-19 ofisi ya waziri mkuu. Hadi mwezi Machi fedha hiyo ilikuwa haijatumika. Kama ilivyofahamika, ofisi ya waziri mkuu ndiyo inayohusika na masuala ya majanga na maafa. Hatua nyingine ambayo ni vyema ikachukuliwa kwa haraka ni kupitia azimio la bunge ambalo tunashauri muhimili huo ulijadili swala la kimbunga Keneth kuwa ni dharura, kisha liagize serikali kufanya internal reallocations ya fedha kutoka katika bajeti za matumizi mbalimbali serikalini na kuelekeza matumizi ya fedha hizo kwenye mkakati wa kuokoa maisha ya watu na mali zao na kukabiliana na maafa yatakayosababishwa na kimbunga hicho. Kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA, maisha ya watu katika maeneo ya Mtwara, Lindi na Ruvuma yako hatarini, na kwa sababu kimbunga Keneth kitakapotua chini nchi kavu kwa nguvu, inatabiriwa kitasababisha mtawanyiko mkubwa wa mafuriko, uharibifu wa mali na makazi kutokana na upepo mkali. Madhara mengine ni pamoja na uharibifu wa mazao mashambani na miundombinu kutokana na mafuriko. Pia kina cha maji ya bahari kitaongezeka ndani ya muda mfupi. Hali kadhalika shughuli za usafiri kwa njia ya anga, majini na nchi kavu zitaathiriwa. Pamoja na athari tahadhari hiyo, pia hali ya tahadhari kwa maisha ya watu na mali zao katika kiwango ambacho kimeibua mjadala mkubwa nchini na sehemu mbalimbali duniani. Kutokea kutolewa TMA hadi serikali, hasa kupitia ofisi ya waziri mkuu inahusika na maafa, haijatoa kauli yoyote kuonyesha kuwa imechukuliwa swala hilo kwa uzito wa dharura inayostahili. Hatujasikia kauli ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais inayoshughulika na mazingira, ambayo ina wajibu katika masuala yanayohusu athari za mabadiliko ya tabia nchi, ambazo ni mojawapo ya hizo zinazosababisha kimbunga Keneth katika maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Ukimya huu wa serikali kwenye jambo hatarishi na dharura kama hili si tu kwamba unaongeza shaka kubwa iliyoko kuhusu uwezo wa serikali yetu kuwa na mikakati ya kukabiliana na majanga au maafa ya asili na yasiyokuwa na asili, lakini pia unaumiza wananchi ambao walitarajiwa kusikia kauli za matumaini kutoka kwa serikali yao kuwa imeweka mikakati ya kunusuru maisha na mali zao. Kupitia taarifa hii tunaitaka serikali kuonesha kuwa imelichukulia swala la kimbunga Keneth kwa uzito mkubwa kama ambavyo maeneo mengine duniani ukiacha Msumbiji na Tanzania ambayo wala hajaguswa wala kuathirika wamechukuliwa kwa tahadhari na tukulifuatilia kwa ukaribu. Nchini Msumbiji ambako kimbunga hicho kilitabiriwa kuwa kitaanzia na kusababisha madhara makubwa, serikali ya nchi hiyo tayari imetoa kauli kwa wananchi wake ikabainisha mikakati ya uokoaji, lakini pia mipango ya kukabiliana na maafa yanayosababishwa na madhara ya kimbunga Kenneth. Tunaitaka serikali kupitia ofisi ya waziri mkuu na ofisi ya waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais kuweka bayana mikakati ya kuokoa au kunusuru maisha ya Watanzania kuanzia hadi kimbunga hicho kitakapopita na namna itakavyojiandaa kukabiliana na maafa janga hili. Kauli iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Kanywa ya kuagiza kutofunguliwa kwa ofisi, watu wasiende kazini na shule zifungwe kwa muda mkoani humo kupisha kimbunga hicho ni wazi haitoshi. Vile vile hadi sasa hakuna kauli yoyote ya serikali katika mikoa ya Ruvuma na Lindi, hali inayoonyesha kuwa hakuna utaratibu mzuri katika jambo hili. Lakini kwa uzito wa dharura wa swala hili, tuna imani kuwa liko juu ya serikali za mikoa hiyo, hasa katika uwezo mamlaka kupanga na kutekeleza mikakati thabiti ya kujiandaa na kukabiliana na janga hilo. Watanzania tunahitaji kuondolewa shaka kubwa walionayo kuwa serikali haiwezi kumudu kujiandaa na kukabiliana na majanga kama haya, kutokana na ukweli kuwa bajeti ya eneo hilo nyeti imekuwa ikitegemea fedha za wahisani kutoka nje, jambo ambalo kambi ya upinzani bungeni tumekuwa tukiambia serikali bungeni kuwa ni sawa na kuweka rehani usalama wa Tanzania na mali zao. Latifa Chande, msemaji wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, naibu waziri kivuli wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, ndiye ambaye ameitoa taarifa hii, ndugu zanguni, ingawaje tumeipata kupitia kwa Tumaini Makene. Kwa hivyo mwenye kutoa taarifa hii aliyezungumza ni msemaji wa kambi rasmi ya upinzani, naibu waziri kivuli wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, lakini aliyeituma ni Tumaini Makene, afisa habari wa Chadema. So far swala hili nadhani serikali imeshalipatia ufumbuzi, na pia kile kimbunga kilitarajiwa kingepiga jana kwa asilimia kubwa, lakini mpaka hivi ninavyozungumza hakuna kuripotiwa kwa kimbunga kilichosababisha madhara kiasi kile ambacho labda wengine tungetaraji kwamba kingeleta madhara. Sababu pia nilisikia jana tayari mkuu wa mkoa Mtwara pale ambako ndiko kimbunga kile kingepiga kwa asilimia kubwa, alisema tayari kwamba watu warejee makwao, ingawaje kwa upande wa shule na makazini kidogo kwa leo pia wako off, wamepumzika kuweza kuona kama kinaweza kikapiga leo, labda pengine kilichelewa au ndo kishapita hivyo, sawa. Na mamlaka pia iliendelea kutahadharisha, mamlaka ya hali ya hewa iliendelea kutahadharisha. Kwa hivyo kwa sababu wao ni wataalamu katika haya masuala walitolea ufafanuzi. Lakini kama hiyo haitoshi pia, kwa kuongezea taarifa hii ya CHADEMA, Mheshimiwa Spika Job Ndugai jana alimsimamisha Jenista Mhagama ambaye ni mheshimiwa waziri mwenye mamlaka hayo pia. Ni kama kiranja wa mawaziri pale bungeni, Jenista Mhagama. Kwa hivyo akatolea ufafanuzi wa kina swala hili na kueleza mikakati ambayo serikali imechukua. Moja kati ya sababu na mikakati ambayo alieleza ni kwamba serikali imejipanga kukabiliana na swala hili endapo litatokea, lakini jana ndo ilikuwa linataraji kutokea, mpaka leo halijatokea. Kwa hivyo tuseme Mungu labda ametokea mkono na limepita au nini, tusubiri tuendelee kuona, lakini ikipita wiki tena manake mambo ni shwari. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Sasa waheshimiwa wabunge, kama mnavyojua kuna kimbunga kinaendelea endelea huko. Tumeona kwenye vyombo vya habari baadhi ya maeneo ya nchi yetu yanaweza yakahatarika. Nimemwomba Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama atueleze kwa kifupi tu nini kinachoendelea. Karibu hapa mbele Mheshimiwa Waziri.
Kuanzia usiku wa tarehe 24, yani jana, kuamkia tarehe 25, na kwa mujibu wa utabiri huo hali hiyo inaweza ikaendelea mpaka tarehe 26 Aprili mwaka 2019. Mheshimiwa Spika, hali ya hewa inatarajiwa itaanza kubadilika usiku wa tarehe 24 kama nilivyosema, na kama nilivyosema itaendelea hivyo mpaka tarehe 25 na 26 Aprili 2019, na kwa msingi huo inatarajiwa kutokea kimbunga chenye upepo wa kasi ya kilomita 130 kwa saa katika uelekeo wa mashariki umbali wa kilomita 175 kutoka pwani ya Mtwara. Mheshimiwa Spika, kimbunga hicho kinatarajia kuendelea kusogea kuelekea pwani ya kusini mwa nchi yetu na kitaambatana na mafuriko, hasa ikizingatiwa kwamba pwani ya mikoa ya Lindi na Mtwara iko chini ya usawa wa bahari. Mheshimiwa Spika, hali hii inatarajia kuleta athari mbalimbali ikiwa ni pamoja na mtawanyiko mkubwa wa mafuriko na upepo mkali vinavyoweza kupelekea athari kwa maisha, uharibifu wa makazi, mali, mazao mashambani, miundombinu na mazingira kutokana na kuongezeka kwa kina cha maji ya bahari ya Hindi katika kipindi kifupi. Aidha, shughuli za usafirishaji kwa njia ya anga, kwenye maji na nchi kavu vinaweza vikaathirika hasa kwa mkoa wa Mtwara, Lindi na maeneo jirani kutokana na hali mbaya ya hewa inayotabiriwa. Mheshimiwa Spika, Serikali inaelekeza mamlaka zote na wananchi wote wa mikoa ya Lindi na Mtwara na jirani kuchukua hatua za tahadhari, ikiwemo kuwahamasisha wananchi wanaoishi kando kando ya bahari ya Hindi kujiepusha kwa kuondoka maeneo hayo kabla ya hali hatarishi haijatokea. Aidha, shughuli mbalimbali zinazofanywa kando kando na ndani ya bahari ya Hindi, hususan shughuli za uvuvi, biashara ndogo ndogo, usafirishaji wa majini na anga, tunashauri kwa kiasi kikubwa zisimamishwe katika kipindi hicho kinachotabiriwa kuwa hatarishi, kuepusha athari zinazoweza kujitokeza kwa wananchi. Tunaendelea kusisitiza kamati za maafa katika ngazi zote katika maeneo husika kwa mujibu wa sheria tulionayo kufuatilia kwa karibu na kwa kina jambo hili ambalo limekwisha kutabiriwa. Naendelea kuelekeza uongozi wa ngazi zote kutoka katika mikoa ya Mtwara na Lindi na hata maeneo ya jirani kuchukua na kutoa tahadhari katika mitaa mbalimbali ya mikoa yao juu ya uwepo wa hali hiyo hatarishi ya kiutabiri pamoja na hatua muhimu za kuchukuliwa ili kupunguza athari za kimbunga hicho. Natoa rai kwa taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi nchini kuendelea kufuatilia kwa karibu sana hali hii na kujiandaa kutoa misaada mbalimbali ya kibinadamu endapo hali hii itakuwa imejitokeza. Nachukua fursa hii pia kutambua hatua mbalimbali ambazo zimekwisha kuanza kuchukuliwa na viongozi na kamati za maafa na wataalamu katika sekta mbalimbali kwa kushirikiana na wananchi katika kukabiliana na hali hiyo endapo kama itatokea. Pamoja na kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika kwa sasa, ninaendelea kuelekeza hatua stahiki ziendelee kuchukuliwa kuhakikisha tunakuwa na hali ya utayari wa kutosha ili kupunguza madhara makubwa ya kimbunga na mafuriko kama yatatokea kama ilivyotabiriwa na mamlaka ya hali ya hewa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.